Leo tutakalolianzia hapa kidogo litawagusa wale wenye kupenda kwenda kwenye misabaka ya marafidha ya Qur'an. Sema sisi tuenda kule na kile kinachojumuisha sisi na Rafidha ni hii Qur'an, yatufanya sisi tuwe wamoja na Rafidha. Ni kweli haya madai? Mashia wana itikadi gani kuhusu hii Qur'ani tunayoisoma sisi? Mashia kwa kweli itikadi yao ni kuwa hii Qur'ani tunayoisoma imebadilishwa na kuna mambo yamepungua ndani yake, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na pamoja na kuwa wapo katika makafiri ambao wamekiri na kukubali kuwa Qur'an ipo vile vile kama alivyokuja nao Mtume sallam mpaka leo haijabadilika, lakini Rafidha wasema kuwa Qur'an ina upungufu na imebadilishwa na masahaba wamefanya khiana katika kuifikisha Qur'an. Haya madai tuwasingizia ama ni kweli? Qala allamatuhum Abdullah Shibr, Abdullah Shibr mwanawachuoni wao asema بأن القرآن الذي أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم أكثر مما في أيدينا اليوم. هي قرآن هي ambayo imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo wengi wetu iko katika mikono yao leo. Waqad usqita minhu shay'un kathirun, kuna aya nyingi zimedondoshwa, zimeangushwa na kuachwa, hazikuwekwa ndani yake. Kama dallat alayhi al-akhbar al-mutadhafiratu allati kadat an takuna mutawatira. Allahu akbar. Yani takriban kwa wao ni mutawatir, kwa njia nyingi sana imepokelewa kuwa hii Qur'ani na nini ina upungufu, wamedondosha aya nyingi. Amesema waqad usqita minhu shay'un kathir, kisha sema waqad awdahna dhalika fi kitabina, kataja kitabu chake moja cha upotofu huko mbele kuwa amebainisha hilo, na hili lipo katika kitabu chake Masabihul Anwar fi hal mushkilat al-akhbar cha huyu Abdullah si Shibr ni Shubbar, ha wadhibti ni Abdullah Shubbar. وقال علامتهم عبد الله Shubbar, jina lake hilo, asema maneno katika hiki kitabu chake Masabihul Anwar fi hal mushkilat al-akhbar, ukurasa wa 295. Haya ni maneno yake anayodai. Tayeb, kuwarudi tu kwa akili, yakfi fi bayani kadhib shuyukh ar-rawafid anna amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ardhah alladhi huwa 'inda aktharihim ilahun khaliqun. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wengi wao wamuitakidi kuwa ni muumba aliyeumba, na hili pia tuna ushahidi nalo, utakuja nalo kumbe sasa hivi nitalitaja, kuwa wao waitakidi maimamu wao waumba ni miungu wanaoumba, wanatasarruf katika hii dunia. Kwa hivyo ikiwa waitakidi wengi wao kuwa ni Mungu, wa inda baadhihim nabiyyun natiq, wengine wasema nabii, wa inda sairihim imamun ma'sum, wengine wasema ni imam ma'sum Ali radhiyallahu anhu. فبقي 5 أعوام و6 أشهر خليفة مطاعا ظاهر الأمر. علي بن أبي طالب amekaa miaka 5 miezi 9 akiwa khalifa wa Waislamu, kiongozi imamu wa Waislamu. والقرآن يقرأ في المساجد في كل مكان وهو يؤم الناس به. Na Qur'an ilikuwa ikisomwa katika misikiti yote wakati yeye ndio kiongozi, na yeye akiswalisha akisoma Qur'ani hii. Walmasahifu ma'ahu wa baina yadayhi, na misahafu alikuwa nayo yako mbele yake. Falau ra'a fihi tabdilan kama yaqulu shuyukh ar-rafidha akana yuqirruhum ala dhalika, ikiwa kumebadilishwa kitu hivi kiongozi wa Kiislamu atawaacha watu waende katika upotofu?
Awawache wasoma Qur'an ambayo ina upungufu, si angesema tu wakati yeye ni kiongozi. Thumma ata ibnuhu al-Hasan radiyallahu anhu wa huwa indahum kaabihi fajara ala dhalika. Al-Hasan akaja radiyallahu anhu baada ya babake, akapita pia hivyo hivyo asibainishe, na alikuwa ni kiongozi. Fakaifa yasughu lihaulai al-khawana an yaqulu inna fi al-mushaf harfan zaidan au naqisan au mubaddalan ولقد كان جهاد من حرف القرآن وبدل الإسلام أوكد عليه من قتال أهل الشام الذين إنما خالفوه في رأي رأوه. علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه ilikuwa mwanzo kama ni kuwapiga vita watu, si kuwapiga vita watu wa Sham ambao wamemkhalifu katika rai kuhusu Uthman. Angeanza kuwapiga vita hawa waliobadilisha nini Qur'an, ikiwa ni kweli, lakini haikuwa hivyo. Kwa hivyo kwa haya maelezo ikawa uongo wa mashekhe wa Kishia umeyeyuka, hawana kwa kukwepa, hakuna jawabu hapo. Utajibu nini wewe? Hakuna jawabu katika hili. Si angeonyesha Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kuwa Qur'an ambayo ni sawa ni hii, na mimi kiongozi wenu nasema ni hii. Sasa ushakuwa kiongozi. Mwanzo tutasema alikuwa na takia kama mnavyodai nyinyi, tutatanaza tukubali sawa. Kwa mfano alikuwa amejificha wakati Abu Bakar na Umar na Uthman, na ni uongo, lakini tuseme kwa mfano mkweli, haya ashakuwa yeye kiongozi. Si angeliwaambia basi hii Qur'ani wale wamebadilisha, sasa mimi nawapa ya kikweli, ya kikweli ni hii, akabadilisha kama khalifa wa Waislamu. Lakini hilo halikuwa na aliwasalisha Waislamu na Qur'ani hii tunaoisoma. Kwa hiyo hapa onekana wazi uongo wa mashekhe wa Kishia.